Walioko mbele tunawabana. Wachezaji wameanguka chini na ninyi mtaka muanguke chini, mjue kwamba wengine ni mbele wamekaa.
Zoezi la uchangiaji wa damu katika wilaya yetu ya Mbogwe, zoezi letu limeenda vizuri kwa sababu moja, tushukuru uongozi wa mkoa ambao ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Msalaba Mwekundu, lakini pia mratibu wetu wa Chama cha Msalaba Mwekundu Bwana Peter Idaso, kwa kushirikiana na wilaya yetu kuweza kufanikisha zoezi hili, na mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa sababu michezo imekuwepo, ikiwepo football, netball, kukimbiza kuku na michezo mingine ambayo imeweza kuwavutia watu na watu wameweza kuchangia damu kwa mwitikio mkubwa. Kweli imesaidia kwa kiasi kikubwa sana, na zoezi hili ni zuri sana na limesaidia sana sana wananchi. Moja, nichukue fursa hii kama mratibu wa Chama cha Msalaba Mwekundu wilaya Mbogwe, moja kuwashukuru kwa mwitikio mkubwa. Kuja watu zaidi ya 1500 katika tukio sio swala dogo. Hivyo tunaomba tuendelee kushirikiana kwa sababu Red Cross ni kisaidizi cha serikali, lakini tunajitolea na masuala ya huruma. Tuzidi kushirikiana na sisi tutazidi kuwaunga mkono katika swala hili, na wenyewe tunaomba watuunge mkono.
Kilichopo mbele yetu ni kwamba hii kampeni inatakiwa tuifanye mkoa mzima, kwa sababu uhitaji wa damu ni mkubwa kulingana na matukio, kwa sababu mkoa wetu una mazingira ambayo ya migodi, ambao ajali ni za mara kwa mara, hospitalini akina mama wajawazito, kuna ajali za mara kwa mara za bodaboda. Kwa hiyo uhitaji wa damu ni mkubwa sana. Kwa hiyo kampeni hii tutaitangaza, tutaianza lini na tutembea kila wilaya, kila kijiji ili kuhakikisha kwamba damu inapatikana kwa wingi na wananchi wanufaike wote kabisa, wakienda hospitali wapate damu bila bughudha. Cha kwanza naweza nikasema kwamba nianze kwa kuwapongeza kwanza tawi la Lulembela. Hii event imekuwa kubwa, japo tumetangaza kwa muda mfupi, lakini mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Hii inaonyesha kwamba uongozi wa Lulembela umejipanga vizuri, wako karibu na wananchi wao. Kwa mwaka huu tumefanya Mbogwe pamoja na Chato. Chato na wenyewe wanaendelea na zoezi kwa sasa hivi. Changamoto kubwa naweza nikasema kwamba ni mwitikio wa watu, kwa sababu wanaogopa kutoa damu, kwa sababu bado wana zile dhana za zamani kwamba ukitoa damu utakuwa unatoa mara kwa mara, mara ukitoa damu utapata matatizo ya moyo. Sasa hizo dhana tunatumia wataalamu wa damu salama ya mkoa kwa ajili ya kuelimisha jamii kwamba hizo dhana hazipo, watu watoe damu kwa amani, wawe na uhuru kwamba wakitaka kutoa damu sasa hivi hakuna kitakachoweza kujitokeza kwa mbele. Kwenye kuhamasisha huwa tunatumia Red Cross, tuna resource kubwa ya watu. Red Cross tunaposema kwamba mahali popote kwa watu wote, tuna maana kwamba tunamfikia kila mtu. Hii ina maana ya kwamba Red Cross tupo kwa kila wilaya, tuna wanachama wengi. Almost hapa ni Lulembela, ni wilaya moja, tuna wanachama almost karibia active members ni kama 100, lakini kuna volunteers ambao pia wanazidi hata 500. Kwa hiyo hiyo ni resource kubwa sana. Tukijimobilize vizuri sisi kama wanachama Red Cross kimkoa, tunaweza tukukusanya damu nyingi sana, tunaweza kusaidia maisha ya watu kwa asilimia kubwa, na hiyo ndio kuisaidia serikali kwa kiwango kikubwa.
Katika siku ya wapendanao tukasema sisi tuingie na kauli mbiu kwamba upendo wetu damu yetu, upendo wetu damu yetu. Wananchi, mabibi na mabwana wote tuliosimama hapa kwa lengo la kuangalia burudani, lakini tunaendelea kuwashawishi kutoa damu ambayo itakwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji huko mahospitalini, ikiwa kwenye maeneo yetu ya Iboya pamoja na Ushirombo na kwingineko.
Kwa jina naitwa Sara Mikael Katemi, nipo Lulembela hapa la Geita. Najisikia vizuri kutoa damu kwa sababu ni ile hali ya upendo, ndio maana nimetoa damu yangu kuchangia watu mbalimbali kwa sababu nina upendo na watu. Yaani leo kwa sababu ni siku ya wapendanao, ni kitu ambacho ni vitu vizuri. Kwa mfano kama mimi nilivyotoa damu, ni siku ya wapendanao, ni jambo jema kwa sababu ni siku ya wapendanao na ni siku ambayo ni ya kufurahia na kila mpendwa wako ambaye unampenda, ni siku ambayo ni ya kufurahia kwa kila mmoja mmoja. Wasiwe na wasiwasi, kwani kutoa damu si kwamba mpaka sijui uweje, kwamba eti wengine ukitoa damu ndo unakuwa imeisha hiyo, hapana. Na wengine walikuwa na hofu ya kwamba labda naweza nikapima nikaonekana ni mgonjwa au vipi, lakini tuwe na ujasiri wa kutoa damu, ni jambo jema, wala hamna tatizo lolote, na ni vizuri pia kuchangia damu ili kuwasaidia na wengine.